Wako mashekhe shia wapingi wamesoma Saudia, na hapo tunasema manhaji sahihi iko Saudia, sahihi kabisa, wanafundisha, udhaifu ni wao. Lakini ukitaka akida na vitabu vya akida Saudia. Ama tukisema si Misri, tukisema Sudani, itikadi zao bado za kikhawarij, wana matatizo. Na hawa watu wanaosoma sana Sudani waangalie itikadi zao kwenye akida, wabovu sana. Sunna utashangaa kuvaa kanzu mpaka siku ya darasa, bado wavaa masalawili yamekuwa mumazaka, yamebana, au niti kanzu, yaani wameingia katika falasifa, kwa sababu ndio wajengwa hivyo. Wanakuja marekta. Mimi nimesomesha na Wamisri katika masala ya usul al-fiqh kwenye sheria, na pia wamesomesha mirathi, eh? Wanakuja wameukabia kabisa, wamechomekea na matai, wanavuta sigara, wanakusomesha, wanaparua mandevu, wanakusomesha, eh? Inna lillahi, na ndio madoktorate tumetakhalaj al-Azhari. Kwa hiyo Misri itikadi zao bado za Ikhwan al-Muslimin, wameathirika wakina Hasan al-Banna. Pia ukienda pia hata ukitazama Sudani matatizo, hakuna salafi, ni wachache. Ukitaka manhaji ya salafi sahihi ujue sunna kisawasawa, hebu watembelee wakina Fauzani, utembelee katika alama mji aliozaliwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Twende Maka, mashaallah mashaallah, watu wote wanaotakhalaji Maka wako mashea hapa wazuri, sema wao basi waingie katika maslahi, lakini huko ndio asasi. Uganda si kitu, mimi nimesoma Uganda, zina mtindo mmoja university, walimu wanazini watoto wadogo kabisa kwa ajili ya kufanyiwa zile result zao zitoke vizuri. I was in university. Sio kauli yangu mimi, kauli ya wanavioni. Nimalizie katika kitabu kingine hapa pia na kitabu cha Aqidatu Tahawiyya cha al-Imam Abi Jafar Ahmad ibn Muhammad at-Tahawi. Kuna taaliki ya Samatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdillahi ibn Bazi Allamatu Salafi, na alikuwa ni mufti wa Saudia. Sheikh huyu dhahaba basaru, macho yake aliondoka bado mdogo, alikuwa aoni. Alhamdulillah, ni katika wanavioni, alikuwa ni mufti wa Saudia. Mamufti wote walikuwa wanafanya maraji kwake Ibn Bazi. Ibn Bazi rahimahullah amefanya juhudi sana Ibn Bazi, na wale wanaomtukana Ibn Bazi faqad dhallu wa adhallu nnas, wamepotea na wamepoteza.
Ibn Bazi naeleza upungufu wake katika baadhi ya masai, na alikuwa dhaifu, mwana wa chuoni, Allah alimkadiria kipofu, alikuwa aoni, kwa hiyo ajui hata rangi ya chungwa. Kwa hiyo huyu hawezi kutuelezea masala ya kitali, hata mkimpeleka jihadi atafanya kazi gani? Mtamweka tu sehemu afanye dhikrullah. Kwa hiyo ni mustadhafu yeye, hata kama ameishi Saudia ni mustadhafu hadha shay.